Asanteni sana, asante kwa nyimbo kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tunapoimba inatukumbusha habari, inatuweka vizuri kujua hatima ya maisha yetu na namna ambavyo tunavyotakiwa kuwa. Tunajifunza habari ya somo moja fupi linaloitwa UNYAKUO. UNYAKUO. Watu wanaongea tofauti kidogo UNYAKUO, na unapowasikiliza wanaona yani watu wanafundishwa kana kwamba kila mtu anaweza kunyakuliwa, yule asiyestahili na anayestahili pia, basi hao wote wanaweza kunyakuliwa. Na wengine wanafikiri ya kwamba kuwemo hata pia kwa kanisa, kwamba mimi niko kanisani basi sina wasiwasi kabisa kwamba nitanyakuliwa. Inawezekana unaweza kunyakuliwa kama unastahili kunyakuliwa. Nilikuwa naangalia, nasikiliza taarifa habari. Sasa kuna kwenye ile taarifa habari kulikuwa na kitu ambacho watu sijui kama walikuwa wanalalamika, sasa walikuwa wanakitolea ufafanuzi. Kuna kijana mmoja ametoa nyimbo moja, nyimbo wanadai nyimbo, anasema aliwagawa watu katika makundi mawili. Sasa mimi nilikuwa nasikia, lakini bahati mbaya au nzuri pia ni kwamba wakaingiza kile kipande. Huyo kijana anaimba amesimama, na sina uhakika kama naye pia anastahili. Amesimama katikati, akaweka huku moto, huku eneo ambalo lilikuwa kama pepo, eneo zuri. Yeye amesimama katikati. Sasa anasema wewe ni hakimu, ulikuwa umepewa kazi ya kuwa hakimu kwa sababu ya kutoa haki, lakini ukawagandamiza wenzako mpaka ukawa na kitumbo cha fedha za rushwa. Wewe mahali pako ni huku. Sasa kwa nini walikuwa wametoa hiyo? Kwa sababu huyu kijana ambaye aliyetoa ile nyimbo akaitwa na BASATA kwamba kuna kipengele amefanya vibaya. Kwa hiyo walikuwa wanataka wamfungie. Sikujua, mimi sikuona wakati huo na sijui ni kipengele gani, kwa sababu walitoa baadaye. Nikajiuliza maswali mengi sana, nikasema kwamba anazungumza ule ukweli ya kwamba watu wanaostahili kunyakuliwa ni wale watakaotenda matendo mazuri. Kitabu cha Luka, Yesu anasema ya kwamba watu walikuwa wanamwendea kwa ajili ya kujua kwamba hatima iko vipi. Akasema watu wakamwendea wengi, wakasema waliokuwa nacho wawape na wale wasio nacho, wale ambao wana mahitaji waweze kusaidiwa, kwa sababu wewe umepewa utajiri si wako, uwape na watu wengine. Anasema walikuja askari, askari wakaambiwa ya kwamba ninyi msiwasingizie watu kesi zisizo zao. Aliwaambia namna hiyo. Lakini hawa watu wanaowasingizia wenzao kesi, hawa ni Wakristo. Wanatoa sadaka kanisani na wakati fulani wanawasikiliza wahubiri. Mapolisi wengi wao, baadhi yao ni kwamba si waadilifu, lakini kanisani wanaonekana waadilifu. Hawa nao hawataweza kunyakuliwa siku ya kunyakuliwa kwa Yesu Kristo anapoweza kutunyakua. Leo nataka tujifunze upate kujua ya kwamba si kwa sababu uko ndani ya kanisa, watu wanakuona ndani ya kanisa, maneno yako ni machafu, matendo yako ni mabaya, unawachukia wenzao, fitina, utete na baadhi ya mambo mengine, alafu unawaza ya kwamba mimi siku ile nitanyakuliwa. Ndugu yangu, hautanyakuliwa kamwe kabisa. Watakaonyakuliwa ni wale watakaoweza kutenda matendo yaliyo mazuri, wale ambao hawana fitina, wale ambao wako sawa kabisa. Lakini kanisani utakuta watu wanaweza kufanya mambo ya ajabu hata huwezi kufikiria. Wengine ni kanisani kabisa. Afadhali watu wengine wanasema huko hatuwaoni, lakini wengine kanisani kabisa maneno ni machafu, maneno yao hayakolei munyu, alafu huyu ni Mkristo, alafu ni Mkristo wa kanisa la Bwana. Hautanyakuliwa. Kitabu cha Yohana, Yesu anasema maneno haya ambayo tumeyazoea. Yohana sura ile ya 14 mstari wa kwanza na watatu, Biblia inasema maneno haya. Sura ya 14 kitabu cha Yohana.
Sura 14 kitabu cha Yohana. Yohana 14 mstari wa kwanza. Tutasoma mstari wa kwanza, Yohana sura ya 14. Yesu anasema maneno haya: msifadhaike mioyoni mwenu, muaminini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda nikawaandalie mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi na nyinyi muwepo. Ninakwenda, msifadhaike mioyoni mwenu. Ninyi nyote mliookoka ambao mko ndani ya Yesu, mioyoni mwenu msifadhaike. Huenda kwa sababu ya shida ulionayo inakuvunja moyo, usifadhaike. Huenda kwa sababu ya magonjwa ulionayo yanakurudisha nyuma, usifadhaike. Yesu anasema ya kwamba usifadhaike kwa sababu ni kwamba nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi, nitakuja nikuchukue. Lakini jiulize kidogo, ni akina nani ambao watakaoweza kuingia katika mji ule? Nani? Kila aitwaye Mkristo. Maana Wakristo wengi sana tuna vipande vipande. Wengine wanasema hivi na wengine wanasema hivi. Nani watakaoweza kuwa na uhuru ya kwamba Yesu awanyakue, alafu baadaye siku ile ni kwamba waingie katika mji ule, wakae pamoja na Kristo? Nani? Nani? Ambayo kila mmoja aweze kujiuliza nani ambaye atakaweza kuingia. Kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa 13. Ufunuo sura ya 14 mstari wa 13. Sura ya 14. Sikiliza Yesu anavyosema, mstari wa 13. Katika mstari wa 13 Biblia inasema maneno haya, sura ya 14 kitabu cha Ufunuo. Biblia inasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, heri wafu, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, na mwasema Roho wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Wale ambao watakaoweza kuingia, matendo yao yafuatana na wao. Hawataingia watu wasio na matendo yanayofuatana na Kristo. Hawataingia watu eti kwa sababu wananena kwa lugha. Hawataingia watu kwa sababu wanasema wanamtaja Yesu. Nilikuwa namsikia mtu mmoja, alafu jana nilipata shida sana kwa sababu nilikuwa najaribu kuangalia na kuona. Mtu mmoja anasema ye yuko kwa ajili ya kuwaua watu wachawi wanaowaua wenzao. Yuko kazi yake yeye kuwaua wachawi ya wanaoua wenzao. Sasa yeye sijui kama anawajuaje wale wachawi. Na mtu anashuhudia kabisa, anasema unajua shangazi yangu alikuwa mchawi, alafu mimi nilikuwa nyumbani nimesikia kwamba amekufa, asante baba. Na watu wanashangilia. Hawa nao unafikiri ya kwamba wanaweza kunyakuliwa? Kama ni hivyo, Yesu angeliweza kuua wachawi wote. Lakini Yesu Kristo si kwa sababu ya kuua wachawi. Yesu Kristo ni kwamba yeye anawafanya wachawi wote ni kwamba wafanye nini? Waokoke. Na ndio maana unasoma kitabu cha Matendo ya Mitume, Simoni mchawi, Petro na Yohana hawakuambia kwa muueni kwa sababu ni mchawi. Hapana, wakamwambia unatakiwa lazima uokoke. Na ukimuona mchungaji wa namna hiyo ambaye anajidai kwamba ni nabii, huyu sio nabii wa Mungu, ni nabii wa shetani. Alafu bado watu wanakwenda, utakuta kina mama hao wanakwenda, tunakwenda wewe, tunakwenda kwa, unakwenda wapi? Kama Yesu aliwasamehe wachawi, aliwaambia okokeni. Biblia inasema ya kwamba Mungu hapendi mtu yeyote apotee, bali kila mtu afikirie toba. Alafu mchungaji huyu, sijui nabii huyu, anaua wachawi na hatanyakuliwa. Na wao wote hawa wote hawa watanyakuliwa. Leo, siku ya leo, wanadanganywa watu, wanasema kwamba wanapita wanaenda kuwazamisha watu watesi wao kwenye kisima cha moto. Sijawahi kuona. Wametengeneza kwenye eneo, wanatengeneza visima, alafu watu wanavuka kwenye kile kisima walichotengeneza mwanadamu, wanasema wanawalundika watesi wao kwenye moto. Uliwahi kuona? Alafu watu wanaamini. Wewe unayeamini na yule anayefundisha hivyo, wote hamtanyakuliwa kwenda mbinguni. Mtanyakuliwa kwenda kwenye ziwa la moto, kwa sababu unaamini uongo, kwa sababu wewe ni mvivu, hutaki kusoma. Soma Biblia upate kuelewa jinsi ambavyo ilivyo. Biblia inaonyesha wazi kwamba si kila mtu ambaye anaweza kujiita Mkristo anaingia mbinguni. Hata wewe katika kanisa la Bwana jitahidi.
Nafasi ni yako peke yako, hautakwenda na mtu yeyote. Kila mmoja atanyakuliwa akiwa peke yake tu. Kila mtu. Wakati fulani kwamba wewe unaweza kupendana na mkeo, mkeo atanyakuliwa, wewe unaweza kubaki. Wakati fulani ni kwamba wengine wanasema sasa mimi imekuwaje namna hiyo fanya, atanyakuliwa, wewe utabaki kwa sababu huna matendo mazuri. Biblia inasema lazima kila mmoja aweze kujitahidi na ajitahidi kutenda yale ambayo yanayoweza kumpendeza ili Bwana aweze kukunyakua. Kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 21. Mathayo sura ya 7 mstari wa 21. Kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 21. Biblia inatuambia maneno haya. 7:21. Biblia inasema si kila mtu, nadhani mmepaona. Biblia inasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Wale wote ambao wanaweza kufundisha uongo, wale wote ambao hawana matendo mazuri, wale wote wasiotii injili ya Kristo, wale wote wasiojitambua, wale wote wanaojikinai kuona kwamba niko ndani ya kanisa basi na yatosha, hamtakwenda mbinguni, hatutakwenda mbinguni. Tunahitaji kutengeneza maisha yetu vizuri. Si kila mtu ambaye anaweza kujiita kwamba Bwana Bwana atakayeweza kuingia katika ufalme wa mbinguni, bali kila mtu anatakiwa lazima aweze kujitahidi katika maisha yake. Tujitahidi kutenda yaliyo mema. Tukijitahidi kutenda yaliyo mema, hatima yake tunaweza tusio na mashaka, tuna uhakika juu ya jambo lile. Watu wa kanisa la Bwana, jitahidini sana, jitahidini kutenda matendo yaliyo mazuri. Siku zetu ni fupi, si ndefu, ni chache mno. Angalia wenzetu wengine ambao tumewazoea hawapo, wametangulia, wametangulia. Na sisi tunahitaji, tunajipa moyo tukisema ya kwamba tutakutana nao, lakini tutakutana nao kwa jinsi gani? Tujitahidi ili tukutane na wapendwa wetu. Na kujitahidi si kwamba katika upendeleo, bali kila jambo ni kwamba tulifanye katika mapenzi ya Mungu. Watu hawatanyakuliwa eti kwa sababu ya matakwa ya mtu, eti kwa sababu ya kumwangalia mtu. Watu wapo wametengeneza mipango kwa sababu ya maisha ya dunia tu, kwa sababu ya faida ya dunia tu, Wamefanyia hivyo. Kuna mtu mmoja anasema kuna vifaa vya rohoni hivyo ukichukua basi wewe ni kwamba mafanikio hayakosi, na watu wanashuhudia kwamba kwa sababu baba nimechukua vifaa vya rohoni. Na ukichunguza hivi vifaa vya rohoni, sijawahi kuona mahali ambapo Yesu anafundisha vifaa vile. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Biblia inasema ya kwamba sura ya 2 kama sikosei mstari wa 42, Yesu anasema yani Biblia inasema walidumu katika fundisho la mitume, katika kusali, ushirika, kusali na kumega mkate. Sijawahi kuona kwamba pale wanafundishwa habari ya vifaa vya rohoni, na vifaa vya rohoni ni udongo. Wamama wengine wameshafunga kwenye vitenge vyao udongo, mafuta, chumvi, Watu wanachukua hivyo, wanasema ni vifaa vya rohoni, alafu wamevitengeneza watumishi wanaosema watumishi wa Mungu. Watu wanaamini hivyo, vifaa vya rohoni hivyo. Wanasema ukiwa navyo hivyo yatosha kabisa. Unaenda kwenda kwenye biashara, unachukua hivyo vifaa vya rohoni, unaweza kwenda kuweka kwenye bustani yako ya mboga. Vifaa vya rohoni hivyo ni kwamba unachimbia mlangoni kwako. Vifaa vya rohoni hivyo unachukua mafuta unapaka, unapakaza katika nini, katika vitanda vya kulalia. Anasema hivyo vifaa vya rohoni, na watu wanaamini hivyo. Lakini Biblia haijawahi kufundisha habari ya vifaa vya rohoni kwa jinsi hiyo. Biblia inaonyesha wazi kabisa kutii maneno ya Kristo, kile ambacho anachosema, hicho ndicho ambacho yatupasa sisi kusikia na kuweza kutenda yale yote ambayo yanayokuwepo. Bahati mbaya sasa, Biblia inaonyesha wazi kabisa kwamba kuna shida kidogo. Shida iliyopo ni kwamba watu hatutii neno la Mungu. Watu hatuamini lile neno la Mungu linalosemwa. Watu wanaamini maneno ya watu yanayotoka katika midomo. Paulo alisikitika sana juu ya jambo hilo. Hata ninyi watu wa kanisa la Bwana, inawezekana kwamba baadhi ya watu wengine hutoroka kwenda kwa Mwamposa. Mwamposa ni nani Mwamposa?
Mwamposa ambaye anaweza kuzungumzia habari ya udongo. Wakati fulani watu wanasema kwa nini namtaja? Ndio, kwa sababu ni kwamba ni vizuri kusema ukweli, kwa sababu hiyo ukishasema ukweli watu watajua ukweli. Ukinyamaza, kitabu cha Ezekieli, wasomi wa Biblia mnajua, kinasema kwamba kama wewe unajua kweli umwambie yule asiyejua, ili kwamba yeye asiyejua kama anaweza kuamini na kutii, umejiokoa wewe nafsi yako na damu yako. Lakini kama hukumwambia, hakika ni kwamba damu yako itahitajika. Anawaambia watu uongo, na kwa sababu anawaambia watu uongo, lazima watokee watu waseme huu ni uongo. Huwezi kumwambia mtu jasiri. Paulo mwenyewe ni kwamba alikuwa anawaambia baadhi ya watu wengine kwamba huu ni uongo, mnapotea. Alilia kwa ajili ya ndugu zake wa Israeli ambao walipokea habari njema. Nyinyi wenyewe hapa kanisa ni kwamba mmepokea habari njema nzuri tu, haina shida, lakini huenda pengine bado mnayo mashaka. Unasema mapaka yanazunguka zunguka, labda niende kupata vifaa vya kiroho, na unapewa mafuta, unasema nenda ukaweke kwenye kichupa kidogo, alafu chimbia mlangoni. Ni msimu wa mapaka. Unajua mapaka yana msimu wa kulia, wanapiga kelele. Bahati mbaya sasa unaweza kuchukua hayo mafuta ukaweka kwenye kichupa ukachimbia, msimu wao wa kulia umefanya nini? Haupo, umekwisha. Alafu wewe unakushuhudia, unasema baba, tangu nichukue ile kifaa cha kiroho mapaka sasa basi. Mapaka yalikuwa na msimu. Bado hujaamini tu. Hujaamini tu. Nilimuuliza mama mmoja, ame mtoto wake ana fundo nyeusi hapa, alafu kingine kavaa shingoni. Namuuliza nini? Anasema hii ni kinga. Ya nini? Anasema watu wabaya. Na hii anasema hii ni kinga ya mapepo wabaya. Mtoto amechafuka. Mtoto sio umepewa zawadi na Mungu? Namwambia mama, tunayo kinga zaidi ya Mungu. Kwani hata huyu mtoto ni kwamba angeweza kuvaa hiyo fundo nyeusi na kitu kingine shingoni kama Bwana akitaka kumchukua? Kwani huyu mtoto amekufa nani? Angalia jinsi ambavyo wanadamu walivyo, hawamwamini Mungu, wanaamini vitu vingine. Na ndio maana utaona idadi kubwa ya watu katika mahao manabii wanaojipa hawazungumzii habari ya mbinguni, hawazungumzii habari ya wokovu, wanachozungumzia habari ya mafanikio na utajiri. Basi tusifike hapo, wapendwa wa Mungu. Tuone milango yetu miwili ya mwisho. Kitabu cha Warumi sura ya 10. Angalia Mtume Paulo anavyolia na wandugu zake ambao hawa Paulo anawaambia ukweli. Katika kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3, Biblia inasema maneno haya. Sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3, Biblia inasema maneno haya: ndugu zangu, nitakayo sasa moyoni mwangu na dua yangu nimuombaye Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Kwa maana nawashuhudia kwamba wana juhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki ya wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Wanajitaka wao wenyewe waonekane wana haki, si katika haki ya Mungu. Hawa hawatafanikiwa, hawa hawatanyakuliwa kuingia katika mji ule, bali wao watanyakuliwa kuingia katika ziwa la moto. Wewe na mimi tutamani kunyakuliwa kuingia katika ufalme, kuingia katika mji ule. Tusikubali kunyakuliwa kuingizwa katika ziwa la moto. Na kukubali kuingizwa katika ziwa la moto ni kuamini manabii ambao hawazungumzi kweli ya Mungu, bali wao ni kwamba wanajitahidi kufanya yale ambayo yanayotakiwa kwa ajili yao wenyewe. Kabla ya kumaliza, nikupe mfano mmoja. Katika mfano huu ambao tunaupata katika Mathayo sura ya 25 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 13, unaweza pia kusoma nyumbani. Biblia inasema ya kwamba sisi ametupa Yesu akatoa mfano wa wanawali 10. Wanawali 10. Wewe nataka uwe kama mwanamwali wa kwanza. Sikiliza anavyosema, anasema maneno haya katika Mathayo sura 25, na ukarudie nyumbani, mlango wetu wa mwisho huo. Angalia Mungu anavyosema, kitabu cha Mathayo sura 25. Biblia inasema maneno haya: ndipo ufalme wa mbinguni utakaofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Wakawa watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao.
Pamoja nao. Bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zimezimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao walikuwa tayari, wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Alafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, tufungulie. Akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Na katika kukesha kwetu, Biblia inachosema, anaonyesha kwamba kuna watu wa aina hizo mbili. Wapo watu walio wa kanisa la Bwana, wanasikiliza Bwana anachosema. Wapo watu wa makanisa ambayo si ya Bwana, wanasikiliza manabii wa uongo wanayosema. Siku itakapokuja, siku itakapofika, hawa watakuwa hawana nafasi tena, kwa sababu ni sawa na sawa ya kwamba taa zao hazina mafuta. Watasema, jamani, tuunganishieni na sisi tuwemo pamoja. Mimi na wewe utaniambia mimi ni ndugu yako, wewe utasema mimi ni shangazi yako. Lakini watasema hapana, ilikuwa ni wakati uliopita kutengeneza taa zenu, kutengeneza maisha yenu, na wakati umekwisha. Sasa wanakwenda kwa ajili ya kuwaambia wachungaji wao, wachungaji wao ni kwamba wapo, wakirudi mlango umefungwa, wakigonga, Yesu anasema siwajui ninyi. Wewe siwe mmoja wapo, mimi nisiwe mmoja wapo. Ni wakati wa sasa kutengeneza maisha yetu ili Bwana atakapokuja tunyakue na sisi twende mbinguni. Bwana awabariki sana.
Inaponya injili hiyo, inaponya injili ya Bwana, ndiyo maana